Zako tu ni kushinda umelala hapa surely.
Wacha kunisumbua.
Utashinda tu umelala hapa kila saa.
Wacha nilale, wacha kunisumbua bwana. Ai!
But at least make an effort uende pale nje, at least utafute just something for a living. People are working hard out there.
This one.
I know right now hujapata job, lakini just make an effort. Sasa kushinda ukimelala hapo.
Hata hii inafanya ni kazi.
Kazi gani?
Kazi ya kulala hapa.
Inaleta faida gani?
Ah, wewe hata mimi nilale, mimi nafuata maandiko.
Ah. Maandiko mimi babe, hapana.
Nilikuwa nimelala na amani, wacha kunisumbua.
Just make an effort.
Hakuna effort na make.
Ai.
Auntie, kwa nini mnanipigia kelele?
Ni auntie yako ananiambia hapa nishinde nikifanya kazi.
Anashinda amelala hapa kila saa. Hata we can't even afford a simple meal. Like surely just make an effort.
Unajua kwa nini nalala? Hujui? Jeni hapa. Kuja, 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 kuja. Kaa hapa.
Mimi niko sawa hapa.
Sawa. Kwa Biblia, fungua Psalms 127 usome verse 2.
Sasa baby ni gani surely?
Fanya haraka babe.
It is useless to work so hard for
Anza na usome na sauti. Soma, soma na sauti.
It is useless to work so hard for a living.
It is what? Bible inasema it is what?
Useless.
It is useless. Exactly. Bible imesema ni useful.
What type of plane is this?
Eh? Bible imesema it is useful.
Hapana. No.
Bible imesema it is what?
Useless.
It is useless. It is useless to do what? Endelea.
It is useless to work so hard for a living, getting up early and going to bed late.
Getting up early and going to bed late. Bible imesema tuamke mapema. Eh?
Nope.
Imesema tuamke 5. Imesema tuamke saa 10. Imesema it is useless. Ni mimi nimeandika hiyo Bible?
Hapana, lakini babe, surely hizo ni vitu you are misquoting the Bible.
Ah ah, ngoja kwanza nataka tupelekane pole pole. Ni mimi nimeandika hiyo Bible?
No problem.
Si mimi, ni wewe umeandika hiyo Bible? Endelea, malizia. Eh?
For the Lord provides for those he loves while they are asleep.
Thank you. That is what I'm trying to do here. The Lord provides for those he loves when they are asleep. Kwa nini unanisumbua nilikuwa nimelala?
Sasa kwa hivyo utalala tu mana itoke mbinguni kuje hapa, si ndio?
Biblia imesema vizuri.
Hapana.
Mungu anaprovidea watu wenye anapenda wakati wamelala, when we are asleep. Haya. Wacha mimi nilale. I'm waiting for the Lord. For the Lord he loves.
Ah, wewe nyamaza.
Uncle, Bible inasema Mungu hapendi watu wajinga.
Eh, mwambie.
Okay.
Na pia inasema usipofanya kazi usikule.
Thank you. Yes.
Anyway, endelea kulalisha ndevu hapo wakati wanaume wa rika yako wanaendesha magari makubwa makubwa na uko hapa.
Unaniambia nini wewe mtoto? Na ni kweli wanaume wenzangu wanaendesha magari kubwa kubwa na mimi nimelalia mkokoteni hapa. Ati hiyo basi ya kukula iko wapi?
Babe, kama kuna kitu imenifurahisha, thank you for loving Junior.
Mm-hmm.
I know you love him so much.
Yeah, I love him so much, so much.
And that makes you be the perfect mother to Junior. And for that, I'm going to make a proposal.
Yeah, for real.
Yeah.
Thank you. And I promise that I'll take care of Junior. I'll make sure he's okay, treat him as my own son. And I promise you that you'll never be disappointed. He'll always be happy.
Wow.
Be sure of that. I promise.
Wow.
Mhm.
So, because I know you'll be the perfect person to be Junior's mother, will you be my wife?
Of course I will. And I promise that I will take care of him.
Wow.
Yeah, I will never disappoint you on that.
Thank you. Thank you so much.
You're welcome.
Just a minute. I have a call, I'll be back.
You're going. Okay.
A few moments later.
Auntie.
Hi, Junior.
Sasa.
So, umeshindaje?
Nimeshinda poa.
Umeshinda poa? Ulikuwa unacheza? No, sijakuona. Hebu kuja ukae hapa. Oh, leo nimekumiss.
Auntie, kuna kitu nataka kuambia.
Kuna kitu unataka kuniambia? Niambie.
Hope hutakasirikia baba.
Hapana, si unajua siwezi nikasirikia. Niambie.
Unaendanga, dada analetanga wanti wengine.
Nikitoka dadi analetanga anti wengine?
Analetanga kila siku. Na unatokanga.
Anakuja na wao kila siku nikitoka? Oh, okay. Ah, si unaona sijakasirika? Wewe ni good boy. Si nilikwambia kitu ikifanyika unafanya nini? Unaniambia. Sasa tutaenda tununue nini?
Ice cream.
Ice cream. Good boy. So next time auntie wengine wakikuja, unaniambia ndio tununue ice cream mingi, si ndio? Wewe ni good boy. Si unajua nakupenda? Haya kaa hapa, nataka ukae hapa. Wewe ni kijana mzuri. Kaa hapo. Ah, good boy. Umecheza leo? Yaani huyu mwanaume anajifanya venye anataka kunioa sana, na kumbe hizo ndio tabia ako nazo. Mimi anioe nimlelee mtoto, akuwa akileta sawa, ni mimi na yeye.
Auntie, umepromise utakasirikia baba?
Hapana, siwezi mkasirikia, si ndio? Si unajua siwezi? Unataka ice cream mingi? Kwa hivyo anti wakikuja na dadi unaniambia, si ndio? Nikikuja jioni unaniambia. Siwezi mkasirikia, we ni good boy. Sawa?
Daddy, mjimbe kisima uingia mwenyewe.
Yes.
So wewe umeingia.
Kwani babe, kwani
Don't babe me. Don't babe me.
what's up? What's up?
Ni nini inaendelea?
Nini mlikuwa mnaongea na Junior?
Stop pretending that you don't know. Ni nini imekuwa ikiendelea?
Baby, si nimetoka hapa vizuri. What's up?
Ni nani umekuwa ukileta kwa nyumba when I'm not around?
Hakuna.
Kwani the baby can lie? He can't. Unataka kuniambia mtoto anaweza danganya?
So he stopped. Maybe ni yule mama wa kufua alikuwa amekuja kufua.
No. Chill, no, hapana. Kwani anakujanga kila siku? See, she comes on Wednesdays and Fridays.
It's exactly. Hiyo ndio siku tutakuwa na cleaning.
No! Ameniambia watu umekuwa ukileta aunties wengine hapa. Junior anajua auntie wangapi? Okay, Anna, okay. Let's do this. Junior anajua auntie wangapi kwa hii nyumba?
Only you.
Exactly. Then, okay, let's do this.
Okay. Listen.
I'm giving you time to think and decide whether it's me or them. Please.
Listen.
No, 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 no.
Listen. Listen.
Just...
Sasa huyu mtoto anajaribu kumtafutia mtu mwenye atamwangalia vizuri. Ananifanyia hivi. Junior! Junior! Junior!
Auntie, can you help me with 100 shillings?
Yes? 100 shillings.
Please.
You little boy, when you think money is harvested on trees? Eh? What do you know about money? Auntie, give me 100 shillings.
Auntie, why are you rude to me?
Auntie, why are you rude to me? You little kids of this generation, what do you know about money?
Auntie, just say you are broke.
Do you want me to beat you? You want me to beat you? Next time, don't ask me for money, okay?
Look at yourself. You are a broke slay queen.
You're calling me a broke slay queen. Do you even know who is a slay queen? You know nothing about money. Go and play with the kids of your age. Leave.
I don't know about money. I don't have it. You know about money and you will not have it. Shame on you.
This life, no balance.
Hello, our humble friends and fans. I go by the name Teacher Kalausi, and I'm having my student here,
Junior Comedian.
Junior Comedian. We are humbly welcoming you to our YouTube channel, Junior Comedian.
Make sure guys you subscribe and turn on the post notification bell so that when Junior Comedian post any video, you become number one viewer. Subscribe, watch, share and like. Don't forget to
Subscribe.
Exactly to Junior Comedian.
Comedian.
We go.
Bye.
Junior, the Bible says you should give your life to Jesus.
Yaani uncle unipendi. Nataka kujipeana.
Hapana, Junior. Nasema, yani ukae karibu na Yesu.
Unasema nikae karibu, umesema nipeane.
Nimesema ukae karibu na Yesu.
Next time ujue kutumia neno la Mungu vizuri. Usije ukaweka mtu kwa majaribu na ameokoka. In fact, kukuwa pastor iko na wenyewe. Hii yako ni ya sadaka tu. Acha kuforce issues.
Kindly let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is Mike wako. Let's support this young talent. Shukran.